Yeah, so nimerudi. Hope mmechukua screenshots. Hadi kama mtachukua screenshots nitatumia YouTube channel. Mwende muangalie. So, hivyo ndivyo dynamics za market zote zinaworkingi all over the world. Kama uko na another idea ya venye market zinaworkingi, sijui wewe labda umetoka Mars, hakuna kitu kama inafanyikanga. Ni hivi tu, hivi ndivyo markets zinakuanga. Imagine always markets zinakuanga hivi. Na nimesema the most important thing ndio manage kuprofit. The most important thing ndio manage kuprofit kwa hizi markets ni positioning. Unasikianga be at the right place, the right time, at the right sijui what. Positioning is the most important thing. I can tell you, ndio ni manage kuland myself into this deal. Ndio ni manage kuland myself into a deal with HFM na other big brokers all over the world. Ni positioning tu. Ni venye sijafika area yenye naweza kuwa like a full-time influencer. And actually it's not even my dream, but nimekuja kurealize the most important thing ni positioning. If you manage to position yourself well, fuck all, you'll make money. And now I'm going to go sasa into the live markets and I'm going to use gold. Gold is my favorite pair. I love gold. I love gold a lot. Because gold inakuanga na a large, inakuanga na, nitasema nini? Inakuanga na pesa, inakuanga na do. So for example, naweza waambia hapa niliingia trade moja hapa. Msikuwe na stress, naelezea venye tu niliingia. Na sasa naimonitor juu imefika kwa highs bado sijatoka. Lakini trade niliingia kwa simu. So nina target ku make around 80 USD. So kuna kitu tutaendelea tukusonga, mtaelewa inaitwa market structure. So just as long as gold haita break hii zone, siwezi toka kwa trade. Msikuwe na wasiwasi. Mi naambianga watu usikuwe na wasiwasi. Within time utakuwa G. Mi nataka by the way, acha niwaambie the reason why nafunza bure. Tunataka kuwa in a position where naweza kuwa place nimechill. Mmoja wenu tu aniambie, yo Alden, umeona XAUUSD venye iko Z iko na nini? Kuna setup na naingia. So that is my dream. Like literally, who loves working? I hate working. Nimepata nikiambia mori wangu hapa kuna venye mtu anakuanga na responsibilities mingi mpaka una regret kwa nini ulianza. Yeah, so it's the same thing. So kuna place itafika wasee mtakuwa mkinitumia tu setups. Alden, angalia hii iko hivi. So kenye nafanya saa hii najua mnashangaa ni alerts. So trading is one of the most powerful careers in the world. Na kama unafikiria trading si career, go search it up. The reason why nasemanga trading is one of the most powerful careers in the world is because of one very basic thing. It's because trading as a whole, unakuanga na the power to decide the amount of money you are making per day and the power to decide the amount of money you are going to lose. May understand hiyo? Na hiyo ni another very powerful concept inaitwa risk management. Risk management is an extremely powerful concept. So, nataka kuonyesha kitu very simple. Kwa trading, acha niandike hapa. Trading, oh my god. Nimesahau kuinvite rafiki yangu mmoja. Tunafunzanga na yeye. So, acha nitumie link ya huyu. Okay. Okay. Trading is one of the most, okay, sawa. It's one of the most powerful industries. So trading ni kaa kuchukua picha. Picha. Najua mnajiuliza Alden unamaanisha nini? Kuchukua picha in a sense that kuna kitu inaitwa time frames. Time frames. Na time frames na kuanga amount of data within a specific candlestick under, yes, the amount of data under the time presented. So nataka muangalie huku juu, mtakuja kurealize kuna hizi, mnaona hizi? These are very important things. Na kama uko na trading view yako, nataka you just copy my time frames. I want you to put the 4 hours, you add to favorites, 1 hour add to favorites. Wawa, kuna watu wengi walai siku invite. Sasa ndio nakumbuka. Kuna mamuri siku invite. Sawa. So nataka trading ni very simple. Okay, nataka ucopy hizi time frames. 4 hour, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes, 5 minutes. Sijali, kuna video just in case umemiss on anything, utatuma link ya YT, mtairudia over and over again. I hope niko as interesting as possible. Sitaki kusound kama Modi. Na sijui mbona hamtaki ku participate. Maybe mnaelewa. So kuna 15 minutes na 5 minutes. Na kazi hizi time frames inakuanga nini? Ndio maana hapa juu nilisema nikaa kuchukua picha. Inamaanisha aje? Inamaanisha the higher the time frame, higher the time frame, the clearer the chart. Mna understand hiyo? Najua mna understand. So niko na kamera, nataka kuzoom nione mtu kwa umbali. Nataka kuzoom nione mtu kwa umbali, unafanyanga nini? Normal inakuanga 00, normal magnifying, nini inaitwa aje? Normal magnification is 0.0. Ukimagnify 1.5x inaongezeka na 1.5x na manage kuona kitu at 1.5x clarity. Ukiweka 4x na uko na Samsung, utamanage kuona kitu very clear. Ama hadi si Samsung, ukiwa na Google Pixel, wenye mnashaitumia Google Pixel ama kuona mtu akitumia Google Pixel. Hii kitu iko na ability ya kuzoom moon na uone hizo mashimo zote zinakuanga huko. Kwa hiyo unafikiria ni jaba, tafuta Google Pixel utashtuka sana. Iko na magnification ya up to 50x. Time frames ni the same na magnification. The higher the time frame, the clearer the chart. Wacha tuangalie. Is Alden saying the truth or is Alden lying? So, nataka to focus on a certain place. Nataka to focus na data ya kutoka hapo mpaka hapa penye tuko sahi. So market haujuangi place market itasonga. Ndio maana unaona, si mnaona hii place, sijui kama market itaanguka ama itashuka. But kuna kitu market inakuanga ikifanya over and over again. Juu wenye wana trade ni binadamu, na binadamu, the biggest weakness of human beings is patterns. Pattern recognition. Human beings learn with patterns. Nikikufunza hii kitu ukose kuangalia charts over and over again. Ndio maana nasema within 3 months unaweza kuwa na pro trader. Inaweza kuwa tu psychology and risk management. Uta lose. But nikikupea hii information uangalie daily. Pattern, pattern, pattern after pattern after pattern. Ina buildingi kitu moja yenye nyinyi wote mko nayo na hadi mimi niko nayo na ni habit. Mimi niko na habit gani? Mimi ni addict wa nini? Mimi ni addict wa chipo. Every time nikienda karibu na place kuna chipo, hadi kaa ni wanchwani na kuku lazima nitanunua. Sitaki kujua kama nitatembea mpaka Nairobi nikiwa Westlands ama nini. Mimi ni addict wa chipo. So hizo ni habits na ni the same thing. So like literally trading inakuwa ni kama habits za watu zinaonyeshwa in the candlestick chart. So nataka tu focus na data ya kutoka hapa, kutoka hapa mpaka hapa. Sawa? So ni very simple. Wacha tuingie kwa 4 hour. Kwa 4 hour time frame una realize kitu. Una realize kitu. So kuna kitu mimi na realize kwa 4 hour time frame. Candlestick ni less na chart inakaa very clear. It's very clear. Hadi tukirudi nyuma very clear na information ni less. Tuingie 1 hour. Ukiingia 1 hour uta notice kuna place sellers waliingililia. Sellers waliingililia hapa juu, si ndio? And then wakapush price hadi hapa. Tukirudi 4 hour, acha turudi 4 hours tena uangalie. Unaona sellers waliingia lakini haonekani as clear as for 1 hour. Unaona, una understand? Juu the lower the time frame, the more the noise, the lesser the resolution. Tuingie 30 minutes time frame. Hebu angalia. Candlesticks zimeongezeka na by the every candlestick ni 30 minutes. Nikiingia 30 minutes time frame, candlestick moja ni 30 minutes. Ukiangalia huku kando kwa kaka kitu ka orange utakuja kurealize that kuna a time alert, ni kama timer 22 19, 18 mpaka ifike 30. Ikimalizika 30 inamaanisha one fucking candlestick imeclose. Tukiingia 15 minutes, the same thing. Tukiingia 5 minutes, the same thing. But utarealize the lesser the time frame, the more the noise. So nataka muunderstand kitu moja. If you want to be profitable in trading, never ever in your life execute a trade juu umetoa bias kutoka kwa the lower time frame. So nimekuambia we juu ni beginner, nakuambia nataka utrade hii chart, utaitrade aje? Hawezi. Nataka utrade hii chart, utaitrade aje? At least uko na idea, at least unaona kwenye sellers waliingililia huku juu, ndio price ikashuka, and then buyers wakaingilia hapa chini wakabuy iPhone. Sahii tumebreak kwenye iPhone price yake ilikuwa. Hii ni gold by the way, usiconfuse na iPhone. Natumia iPhone ka symbolism juu akili yako itakuwa very able ku relate. Na sahii at least tunajua kwenye buyers waliingililia, tunaweza expect price break above hii area, and then hiyo process ijirudie over and over and over and over and over and over and over again hadi price kwenye ita change structure ianze kuwa bearish. So nimeanzia kitu very simple. Unaona sasa kama sahii price imeanza kuchange structure. Unaona imeshindwa kubreak. Unaona venye naanguka. Kwa nini price ina behave hivi? Juu kuna news. So mtakuja kurealize that news ina affecting markets, but hiyo ni kitu mta understand as time goes by. Ukiangalia hapa chini utaona kuna ka flag ka America. So tutafika fundamental analysis, sasa tuna focus on technical analysis. This is the most important thing. Nakumbuka zile meme za forex, zile za technical analysis. Mimi sijui kama hizo vitu zilikuwa funny kwenu. Mimi zilikuwa funny kwangu. So yeah, it's the same thing. So the higher the time frame, the clearer the chart. Hiyo ni kitu nyinyi wote mmeona. The higher the time frame, the clearer the chart. So tumeunderstand vitu mbili basic. Number one, tumeunderstand market psychology. Tumeunderstand that market is a war between buyers and sellers. Now, second thing, kazi yako kama trader ni kujiposition in a place where unaingia in trades pamoja na buyers ama unaingia in trades pamoja na sellers. So tutaingia sasa kwa trends. Ni sawa? Tutaingia kwa trend. Wacha nikate hii video. Nataka kuzimake as short as possible.